Tulikwenda mbali tukawa tumemuuliza alikuwa anakusudia nini kuzusha uzushi huu. Anasema yeye alikuwa na mahusiano na Hamisi, na bahati mbaya Hamisi yuko mbali, yuko Dar es Salaam. Tangu mimba inaanza mpaka anajifungua yuko Dar es Salaam. Na baada ya kujifungua Hamisi alikuwa anataka mtoto wa kiume na alimwahidi kwamba atamzalia mtoto wa kiume.
Asante.
Sasa bahati mbaya kwenye kujifungua akajifungua mtoto wa kike, na bado akaendelea na msimamo wake ule ule kwamba amejifungua mapacha na yule wa kiume anaitwa Kulwa. Hamisi akawa amefurahi, akasema basi wapeleke wajukuu wapi? Kwa bibi. Na anasema hayo yalikuwa ni mawasiliano kati yake yeye na mume wake huyo Hamidi. Na sisi tulivyoangalia haraka haraka tuliona pia changamoto za maisha hasa. Kwa tuliona sasa hivi ana watoto watatu na kazi ambayo alikuwa anaifanya sio kazi ya uhakika. Kwa hiyo labda alifanya hivyo kwa nia ya kujiongezea kipato ili aweze kustahimili au kukimu familia. Kwa hiyo kwa sasa dada yetu Amina bado tulikuwa kwa sababu ya usalama wake tulikuwa tumemuondoa pale, yuko sehemu salama. Kwa hiyo tutakuagiza mkurugenzi uhakikishe sasa huyu mama anarudishwa kule aliko kwa wazazi wake Katoro, ili kama mipango mingine inaendelea basi iendelee akiwa kwa wazazi wake, kwa sababu ya jambo lenyewe lilivyo. Hata familia pale, kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, ndugu walikuwa hawana uhakika na hizi taarifa. Kwa hiyo tunaona usalama wake utakuwa mashakani kama akiendelea kubaki hapa. Kwa hiyo atarudishwa kule Katoro ili aweze kuendelea na maisha. Mtoto amegeuka jiwe ni ya uongo, imetungwa kwa maslahi ya dada Amina. Kwa hiyo ni jiwe la kawaida, ni jiwe, ni mawe ambayo yaliletwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo akachukua jiwe dogo pale akaliweka kwenye begi akaja nalo na akatunga hiyo story ili aweze kumridhisha mume wake kwamba na alikuwa amesema kwamba akifika pale ule usiku usiku lile jiwe lizikwe kwa sababu ya kupoteza huo ushahidi kwamba labda yule mtoto amefariki huyo Kulwa. Na wale wananchi na wale ndugu zake walikuwa wameliombea pale, wamefanyia zile matambiko na nini ili lisilete madhara kwenye familia. Mmoja mtoto, kama mnakumbuka siku ile ya tarehe 30, yule dada alifika hapa saa 3 usiku na umeme ulikuwa umekatika, mji wote ulikuwa giza, na pale kwao hakuna umeme, pana giza. Tulimuuliza kwa sababu yule mtoto kama anavyosema yeye alikuwa amebebwa mgongoni, hakushushwa, amekwenda kushushwa pale nyumbani usiku saa 3 na giza. Kwa hiyo tulimuuliza, wakati huo wa giza, wewe uliwezaje kumuona huyo mtoto? Anasema mimi nilimpokea kama ambavyo nimeambiwa huyu ni mtoto, kwa hiyo nilimpokea kama mtoto, lakini sikuweza kumuona. Na kama alivyosema alikuwa anahisi, yani baada ya kuwa anashika, mbona huyu ni mgumu, si ndio? Anasema huyu mtoto mbona ni mgumu? Yule Amina akasema huyu ameshafariki, si ndio? Lakini ule ugumu ukawa umempa hofu. Na kama unaweza kufuatilia vizuri, amesema hata tumbo lake la uzazi likawa limefanya nini? Limeshtuka kidogo. Lakini yule mama mkwe mwenyewe, mama mwenye mji, yeye ndo alisema leteni tochi tumulike, si ndio? Na walitumia tochi ya simu kumulika, ndio aliyesema mbona huyu sio mtoto ni jiwe. Ndio story ikaanzia hapo. Tatizo lolote la kiafya, kwa sababu kwa siku hizi mbili pia tulifanya hiyo check up ya mtoto na yeye mwenyewe. Kwa haraka haraka tumeona yuko vizuri. Shida ilikuwa ni ahadi ambazo aliahidiana na Hamisi kwamba atamtafutia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, na yeye akazaa mtoto wa kike. Kwa hiyo akatengeneza mazingira Ya kwamba mtoto wa kiume amezaliwa halafu amefanya nini? Amekufa, amegeuka kuwa jiwe. Hayo ndio mazingira ambayo aliyoyatengeneza. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Musoma, waendelee na shughuli zao. Leo ni sikukuu, tunawatakia kila la heri Waislamu wote wa mji wa Musoma na wilaya yetu ya Musoma. Washerehekee vizuri siku ya Idi. Mji wetu uko salama kabisa. Na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na Dr. Mustafa kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa muda mfupi kujua ukweli, na naamini kwa taarifa hii tutafikisha ujumbe kwa wananchi kwamba taarifa ile ilikuwa ni taarifa gushi, ilikuwa na lengo jingine kabisa tofauti na tulivyokuwa tunakusudia.